Taarifa fupi ya kitakwimu kuhusu mafanikio ya serikali ya awamu ya tano, ukuaji wa uchumi na uboreshaji wa maisha wa Tanzania. Nchi ya Tanzania katika miaka mitano iliyopita imepata mafanikio makubwa kiuchumi kutokana na utekelezaji wa mipango ya maendeleo. Uchumi umeendelea kukua kwa kasi ya wastani wa asilimia 6.9 kwa miaka mitano iliyopita, ikiwa ni ukuaji mkubwa zaidi ikilinganishwa na miaka iliyopita na kuifanya Tanzania kuwa miongoni mwa nchi chache barani Afrika ambayo uchumi wake unakuwa kwa kasi zaidi. Kutokana na ukuaji huo, Benki ya Dunia ilitangaza Tanzania kuwa nchi ya kipato cha kati mnamo mwaka 2019. Pato la taifa mwaka 2016 hadi 2019 lilikuwa kwa wastani wa shilingi trilioni 124.0 kwa mwaka, huku ukuaji wa uchumi ukiwa ni wastani wa asilimia 6.9 kwa mwaka, na mfumuko wa bei ulikuwa kwa wastani wa asilimia 4.3 kwa mwaka. Kiwango hicho kilikuwa kidogo ukilinganisha na lengo la asilimia 5 la sera za fedha lililowekwa na Benki Kuu ya Tanzania. Aidha, kiwango hicho cha mfumuko wa bei ulikuwa sawia na malengo ya kiwango kisichozidi asilimia 8.0 ya nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na asilimia 3 hadi asilimia 7 kwa nchi za Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC. Wastani wa kipato cha mtu kwa dola za Kimarekani ulikuwa dola 1063.3 kwa mwaka, sawa na shilingi milioni 2,386,826, huku mchango mkubwa kwenye ukuaji wa uchumi katika awamu ya tano ukitokana na sekta ya ujenzi ambayo ilichangia wastani wa asilimia 25.6 katika kipindi cha miaka mitano ya kwanza. Sekta nyingine zilizochangia ukuaji katika kipindi hicho ni pamoja na kilimo ambayo ilichangia wastani wa asilimia 19.4, viwanda asilimia 9.8 na mawasiliano na uchukuzi asilimia 8.8. Huu ni ukuaji mkubwa ukilinganisha na awamu zilizopita ambapo serikali ya awamu ya kwanza mwaka 1964 hadi mwaka 1985 pato la taifa lilikuwa kwa wastani wa shilingi bilioni 32.7 kwa mwaka, huku ukuaji wa uchumi ambao ni ukuaji wa pato la taifa ulikuwa wastani wa asilimia 3.1 kwa mwaka. Mfumuko wa bei ulikuwa wastani wa asilimia 18.6 kwa mwaka. Wastani wa kipato cha mtu kwa dola za Marekani kilikuwa dola 190.3 kwa mwaka, sawa na shilingi 1815 kwa wakati huo. Pia serikali ya awamu ya kwanza ilijikita katika kutekeleza sera za kiuchumi zilizohusiana na msingi wa ujamaa na kujitegemea, ambapo sekta ya kilimo ilikuwa ni uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania. Katika kipindi hicho, sekta ya kilimo ilitoa mchango mkubwa katika uchumi, ambapo kwa wastani ilichangia asilimia 25.2 ya ukuaji wa pato la taifa mwaka 1967 hadi mwaka 1985. Katika kipindi hicho, sekta nyingine zilizokuwa na mchango mkubwa kwenye ukuaji wa pato la taifa ilikuwa ni pamoja na uchukuzi na mawasiliano wastani wa asilimia 22.5, viwanda asilimia 18.8 na sekta ya fedha ambayo kwa wastani ilichangia asilimia 13.5 ya ukuaji. Serikali ya awamu ya pili mwaka 1985 hadi mwaka 1995, pato la taifa lilikuwa wastani wa shilingi trilioni 1.2 kwa mwaka. Ukuaji wa uchumi ulikuwa wastani wa asilimia 3.0 kwa mwaka, wakati mfumuko wa bei ulikuwa wastani wa asilimia 29.7 kwa mwaka. Wastani wa kipato cha mtu kwa dola za Marekani ulikuwa US dola 205.8 kwa mwaka, sawa na shilingi 46,722 kwa wakati huo. Serikali ya awamu ya pili iliendelea kusimamia na kutekeleza sera mbalimbali za kiuchumi hasa zilizohusu kilimo na manufaa ya wananchi walio wengi. Katika awamu hii, sekta ya kilimo iliendelea kuchangia zaidi Kwenye ukuaji wa pato la taifa. Katika kipindi hicho, mchango wa sekta ya kilimo kwenye ukuaji wa pato la taifa uliongezeka zaidi ya mara mbili na kufikia wastani wa asilimia 62.3 kutoka mchango wa wastani wa asilimia 25.2 katika kipindi cha sekta ya awamu ya kwanza. Vile vile, utekelezaji wa sera ya uchumi huria ulichangia ongezeko la mchango wa sekta za fedha na biashara ambazo kwa wastani zilichangia asilimia 22.1 na asilimia 13.5 ya ukuaji wa pato la taifa mtawalia. Serikali ya awamu ya tatu mwaka 1995 hadi mwaka 2005, pato la taifa lilikuwa kwa wastani wa shilingi trilioni 9.5 kwa mwaka. Ukuaji wa uchumi ulikuwa wastani wa asilimia 5.7 kwa mwaka, wakati mfumuko wa bei ulikuwa wastani wa asilimia 8.8 kwa mwaka. Wastani wa kipato cha mtu kwa dola za Kimarekani ulikuwa dola 311.2 kwa mwaka, sawa na shilingi 277,179. Katika serikali ya awamu ya tatu, kilimo kiliendelea kuwa mchango mkubwa, kwa wastani kilichangia asilimia 34.2 ya ukuaji wa pato la taifa, ambapo mbali ya kilimo, sekta nyingine zilizochangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa pato la taifa katika awamu hii ni pamoja na biashara za jumla na rejareja ambazo zilichangia wastani wa asilimia 17.9, viwanda wastani wa asilimia 10.4 na sekta ya fedha na bima wastani wa asilimia 10.3. Serikali ya awamu ya 4 mwaka 2005 hadi mwaka 2015, pato la taifa lilikuwa kwa wastani wa shilingi trilioni 52.9 kwa mwaka. Ukuaji wa uchumi ulikuwa wastani wa asilimia 6.3 kwa mwaka, wakati mfumuko wa bei ukiwa ni wastani wa asilimia 9.2 kwa mwaka, na wastani wa kipato cha mtu kwa dola za Marekani ulikuwa ni dola 622.0 kwa mwaka, sawa na shilingi za Kitanzania 979,513. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya 4, sekta ya biashara ya jumla na rejareja iliongoza kwa kuchangia ukuaji wa pato la taifa kwa wastani wa asilimia 15.7, ikifuatiwa na sekta ya kilimo wastani wa asilimia 12.7, wakati ujenzi ilichangia asilimia 12.3 na viwanda asilimia 10.1. Pato la taifa kwa mtu linaweza kupimwa kwa njia mbili ambazo ni pato linalozalishwa ndani ya nchi na raia waliomo ndani ya nchi husika, yani GDP, na pato linalozalishwa nje ya nchi na raia waliomo ndani ya nchi husika, ikijumuisha thamani halisi, yani net value ya pato linalozalishwa nje ya nchi na raia wa nchi husika, GNI. GNI ndiyo kiashiria kinachotumika kimataifa kuzipanga nchi katika madaraja kulingana na kipato. Tathmini iliyofanywa na Benki ya Dunia Julai 2020 juu ya mwenendo wa uchumi wa nchi zote duniani ulionyesha kuwa Tanzania imepata mafanikio makubwa katika ukuaji wa uchumi na hivyo kutimiza vigezo vilivyowekwa kwa nchi kuingia katika uchumi wa pato la kati. Kutokana na mafanikio haya, Tanzania ilitangazwa na Benki ya Dunia kuwa nchi ya kipato cha kati ikiwa na kipato cha mtu cha wastani wa dola za Marekani 1080 kwa kila mtu kwa mwaka 2019 ikilinganishwa na dola za Marekani 1020 mwaka 2018, sawa na ongezeko la asilimia 5.9. Kulingana na vigezo vya Benki ya Dunia vya mwaka 2020, ili nchi kuingia kwenye kundi la nchi za kipato cha kati ni lazima kipato cha mtu kwa mwaka kiwe wastani wa dola za Marekani 1036 hadi 4045. Ukuaji wa pato la taifa katika awamu ya tano ya serikali iliyoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya Tanzania shillings trilioni 124.0 sawa na ukuaji wa wastani wa asilimia 6.9 kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita, imeleta mafanikio makubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya viwanda ambayo kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita serikali ya awamu ya tano imeweza kujenga viwanda vipya 8477 ambapo vikubwa ni 201 na vya kati 460, vidogo 3406 na vidogo sana vikiwa ni 4410. Hivyo idadi ya viwanda nchini Imeongezeka kutoka viwanda 52,633 mwaka 2015 hadi kufikia viwanda 61,110 mwaka 2020. Mafanikio ya viwanda hivi pamoja na jitihada nyingine zilizofanyika ikiwemo utekelezaji wa miradi mikubwa ya maendeleo imeweza kuzalisha ajira 6,032,299, ambapo katika ajira hizo ajira 1,975,723 zimezalishwa na sekta rasmi na ajira 4,056,576 zikiwa zimezalishwa na sekta isiyo rasmi. Katika sekta ya afya, kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita, serikali ya awamu ya tano imeweza kuongeza vituo vya kutolea huduma za afya 1769 zikiwemo zahanati 1198, vituo vya afya 487, hospitali za wilaya 71, hospitali za mikoa 10 na hospitali za rufaa za kanda tatu. Sambamba na ujenzi huo, serikali imeweza kuimarisha matibabu ya kibingwa hususan magonjwa ya moyo, masikio, figo, mifupa, ubongo, kansa na kuendelea. Matokeo yake ni kupungua kwa asilimia 95 ya rufaa za wagonjwa nje ya nchi na hivyo kupunguza gharama za kupeleka wagonjwa nje ya nchi. Katika sekta ya elimu, uandikishwaji wa wanafunzi darasa la kwanza umeongezeka maradufu kutoka wastani wa wanafunzi milioni 1.0 kwa mwaka 2015 hadi kufikia wanafunzi milioni 1.6. Aidha, idadi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne imeongezeka kutoka wanafunzi 1,648,359 mwaka 2015 hadi wanafunzi 2,185,037 mwaka 2020. Ongezeko hili limechangiwa na utekelezwaji wa sera ya elimu bure. Kwa upande wa mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, idadi ya wanafunzi wanaopata mikopo imeongezeka kutoka 98,300 mwaka 2014-2015 hadi 130,883 mwaka 2019-2020. Sambamba na hilo, serikali imeongeza bajeti ya mikopo ya elimu ya juu kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 348.7 mwaka 2014-2015 hadi bilioni 450 mwaka 2019-2020. Shule kongwe zipatazo 73 kati ya 89 zimekarabatiwa katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, na tatizo la uhaba wa madawati nalo limepungua kwa kiasi kikubwa kutoka madawati 3,024,311 mwaka 2015 hadi kufikia madawati 895,207 mwaka 2020, sawa na ongezeko la madawati 5,070,896. Katika sekta ya nishati na umeme, hadi kufikia mwaka 2020 vijiji 9112 kati ya vijiji 12268 vimefikishiwa umeme ikilinganishwa na vijiji 2018 mwaka 2015. Serikali imeanza kutekeleza mradi mkubwa wa bwawa la umeme la Nyerere katika bonde la Mto Rufiji ambapo megawati 2115 zinatarajiwa kuzalishwa. Sekta ya ujenzi, mawasiliano na uchukuzi. Tunaelezwa kuwa kukamilika kwa ujenzi wa barabara zenye urefu wa kilomita 3500, hivyo kuifanya nchi iwe na kilomita 12964 ya barabara za lami na bado kilomita 2000 zinaendelea kujengwa. Ujenzi wa barabara za juu jijini Dar es Salaam ili kupunguza msongamano wa magari, madaraja makubwa 13 ikiwemo daraja la Nyerere Kigamboni, daraja la Magufuli Mto Kilombero. Aidha, ujenzi wa madaraja mengine makubwa unaendelea kama vile daraja la Mto Wami, daraja la Salenda. Hali kadhalika ujenzi wa reli ya kisasa Standard Gauge kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kilomita 300 na ujenzi wa awamu ya pili kutoka Morogoro hadi Makutupora kilomita 422. Sekta ya ujenzi, mawasiliano na uchukuzi. Kufufua shirika la ndege ATCL kwa kununua ndege 11 ambapo ndege 8 zimeshaingia nchini na zinafanya kazi. Kukamilika kwa ujenzi wa jengo la abiria Terminal 3 katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere na kuendelea na upanuzi wa viwanja vya kimataifa vya Kilimanjaro, KIA, na Abeid Aman Karume Zanzibar. Ujenzi wa viwanja vingine 11 upo katika hatua mbalimbali za utekelezaji. Serikali imekarabati meli 5 katika ziwa Victoria na kujenga meli kubwa ya MV Mwanza, kujenga chelezo kubwa upande wa ziwa Tanganyika. Serikali imekarabati meli ya mafuta MT Sangara na ipo mbioni kuanza ukarabati wa MV Liemba. Na kwenye ziwa Nyasa serikali imejenga meli mpya ya kubeba abiria 200 na mizigo tani 200. Katika sekta ya maji, serikali imetekeleza miradi ya maji 1423 ambapo miradi 1268 ni ya vijijini na 155 ni ya mijini. Hivyo upatikanaji wa maji safi na salama vijijini umeongezeka kutoka asilimia 47 mwaka 2015 hadi asilimia 70.1 mwaka 2020, na kwa mijini kutoka asilimia 74 mwaka 2015 hadi kufikia asilimia 84 mwaka 2020. Kwenye sekta ya kilimo, kutoka ukuaji wa uchumi kwa wastani wa asilimia 6.9, uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka kutoka tani milioni 15,528,820 mwaka 2015 hadi 2016 hadi kufikia tani milioni 16,891,974 mwaka 2015 2019. Kwa upande wa mazao ya biashara, uzalishaji umeongezeka kutoka tani 796,502 mwaka 2015 2016 hadi tani milioni 1,144,163 mwaka 2018 2019. Serikali imeendelea kujenga majosho 104 na kutoa chanjo ya mifugo na kusambaza dawa za kuogeshea mifugo ndani ya kipindi cha miaka 5 iliyopita. Kwenye sekta ya utalii, kutokana na uboreshwaji wa vivutio vya utalii nchini, mapato yatokanayo na utalii yameongezeka kutoka dola za Kimarekani bilioni 1.9 mwaka 2015 hadi dola bilioni 2.6 mwaka 2019. Sekta ya madini. Katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, serikali imeendeleza juhudi za kudhibiti utoroshwaji na usafirishwaji wa madini ghafi nje ya nchi kwa kuanzisha masoko ya madini kwenye kila mkoa na kujenga ukuta kuzunguka machimbo ya Tanzanite Mererani mkoani Manyara. Kutokana na hatua hizo, sekta ya madini imeendelea kukua kwa asilimia 17.7 kwa mwaka 2019. Mapato yatokanayo na madini yameongezeka kutoka shilingi za Kitanzania bilioni 194 mwaka 2016-2017 hadi bilioni 346 mwaka 2018-2019. Hali ya umasikini. Kutokana na mafanikio haya, serikali imeweza kupunguza umaskini kwa mahitaji ya msingi kwa wananchi wake kutoka asilimia 39 mwaka 1991 hadi asilimia 26.4 mwaka 2017-2018. Umasikini wa chakula umeshuka kutoka asilimia 21.6 mwaka 1991 hadi asilimia 8 mwaka 2017-2018. Haijawahi kutokea kwa kipindi cha miaka 27. Hii imetokana na uboreshaji wa sekta ya kilimo ambayo imeendelea kutoa uzalishaji wa kutosha wa mazao ya chakula. Kwa lengo la kuendelea kupambana na umaskini, serikali ilizindua kipindi cha pili cha awamu ya tatu ya mpango wa kunusuru kaya masikini TASAF 3 ambao utagharimu Tanzania shillings trilioni 2.032. Aidha, maeneo mengine yaliyofanyiwa kazi kwa ufanisi na serikali ya awamu ya tano ni pamoja na mapambano dhidi ya rushwa, uhujumu uchumi na ufisadi. Serikali ilianzisha mahakama ya uhujumu uchumi mwaka 2016 ambapo mpaka sasa imepokea mashauri 407 ambapo mashauri 385 yamesikilizwa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU imeweza kufungua mashauri 2256 ambapo mashauri 1926 tayari yametolewa uamuzi na serikali imeshapata ushindi kwenye mashauri 1013. Juhudi za TAKUKURU zimewezesha serikali kuokoa kiasi cha Tanzania shillings bilioni 273.38 na kutaifisha fedha taslim Tanzania shillings milioni 899, dola za Marekani milioni 1,191,651, euro milioni 4,301,399, nyumba 8 zenye thamani ya bilioni za Kitanzania 11.6, magari matano yenye thamani ya milioni 126 na viwanja vitano. B. Kuimarisha maadili, nidhamu na utendaji kazi serikalini. Jumla ya watumishi 32,555 wamechukuliwa hatua mbalimbali ikiwemo watumishi 15,508 walioachishwa kazi kwa kukutwa na vyeti vya kugushi, kufuta ajira hewa 19,708 zilizogharimu serikali kila mwezi kiasi cha bilioni 19.8. C. Ofisi ya msajili wa hazina. Katika kipindi cha miaka mitano iliyopita, serikali imeendelea kuimarisha ofisi ya msajili wa hazina kulikowezesha kusimamia na kuboresha utendaji wa mashirika ya umma yaliyowezesha kuchangia jumla ya trilioni 1.052 kama gawio na michango kwa serikali. D. Akiba ya fedha za kigeni. Akiba ya fedha za kigeni imeongezeka kutoka dola za Marekani bilioni 4.4 zilizokuwa zikitosheleza kununua bidhaa na huduma kwa wastani wa miezi 4.3 mwaka 2015 hadi kufikia dola za Marekani bilioni 5.3 mwezi Aprili 2020 ambazo zinawezesha kununua bidhaa na huduma kwa wastani wa miezi 6.2. Kiwango hiki ni zaidi ya lengo lililowekwa na Jumuiya ya Afrika Mashariki ya wastani wa miezi 4.5 na SADC wastani wa miezi 6.0. E. Ukusanyaji wa mapato ya serikali. Kuongezeka kwa wastani wa mapato ya serikali kutoka wastani wa bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa Tanzania shilling trilioni 1.3 mwaka 2019. Mafanikio hayo yameongeza uwezo wa serikali kutekeleza miradi ya maendeleo na kutoa huduma za jamii kwa wananchi. F. Uwekezaji. Katika eneo la uwekezaji, kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kimesajili miradi mipya 1307 yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 14.607 ambazo ni zaidi ya Tanzania shillings trilioni 30 na itakapokamilika itatoa ajira 183,503. G. Mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya imefanikiwa kudhibiti na kuvunja mitandao ya biashara hiyo haramu, ambapo katika kipindi cha miaka mitano iliyopita jumla ya tani 97.99 za bangi, tani 85.84 za mirungi, kilo 567.96 za heroin na kilo 23.383 za cocaine zimekamatwa pamoja na watuhumiwa 37,104. Hatua hizi zimeifanya serikali kupunguza uingizwaji wa madawa ya kulevya kwa asilimia 90. Kutokana na mafanikio haya, mwenendo wa fahirisi ya maendeleo ya binadamu Human Development Index HDI, ambayo hutumia vigezo katika nyanja tatu za maendeleo ya binadamu: afya, elimu na viwango vya maisha. Ripoti ya UNDP ya mwaka 2019 inaonyesha kuongezeka kwa farihisi ya maendeleo ya binadamu kutoka 0.519 mwaka 2015 hadi 0.528 mwaka 2018. Maana yake ni kuwa maisha ya Mtanzania yameboreka, hivyo umri wa kuishi wa Mtanzania anayeishi leo kuongezeka kutoka wastani wa miaka 63.1 mwaka 2015 hadi wastani wa miaka 65.0 mwaka 2020, pamoja na kuongezeka kwa miaka tarajiwa ya kusoma na pato la mtu. Matarajio na hitimisho. Katika kipindi cha miaka mitano ijayo, Yani 2021 hadi 2025. Serikali itakamilisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayoendelea kwa sasa pamoja na kufanya tathmini ya mpango wa pili wa maendeleo unaoishia mwaka 2021 na kuandaa mpango mwingine wa tatu utakaoanza mwaka 2021, 2022 hadi 2025, 2026. Pia serikali itafanya tathmini ya dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025 kwa lengo la kuweka dira nyingine itakayopeleka Tanzania juu ya uchumi wa kati uliopo kwa sasa.